Alfajiri, waumini walikusanyika katika kanisa la Mathari Central ambapo wengine wao walikesha kwa maombi ya mwisho ya mabaki ya Mtawa Stefani katika kanisa hilo. Ni miaka 20 tangu mabaki yake yalipofukuliwa kutoka kwa kaburi la Mathari. Msafara wa kuhamisha mabaki yake ukaanza.
Ni siku ya furaha, siku ya leo tunamwambia Mungu asanti.
Katika uwanja wa shule ya upili ya St Mary's, umati ulifurika ukishangilia kwa vifijo na nderemo pale mabaki ya Nyaatha yalipowasili. Baadaye ibada ya misa iliandaliwa ikiongozwa na Askofu Mkuu wa Nyeri Peter Kairu, wote kwa pamoja wakisherehekea kuwepo kwa mtawa mwenye heri kwa mara ya kwanza humu nchini.
So the fruit of the Holy Spirit is love, is joy, is peace, and compassion. So may we pray for one another that we too also become missionaries where we are living and where we are working.
Hafla hiyo ilihudhuriwa pia na jamaa zake Mtawa Stefani kutoka Italia.
Kawaida kwa watu kuweza kushuhudia hafla kama hii, lakini waumini walioko nyuma yangu wameweza kujitokeza kuweza kushuhudia hafla ya mwisho, ikiwa ni safari yake mama mwenye heri Irene Stefani Nyaatha akielekea katika kaburi lake la milele.
Msafara huo ulifululiza hadi kanisa kuu la Nyeri, mabaki ya Nyaatha yakiwekwa katika kaburi hili ambalo limetengezwa kwa namna yake na haliwezi kuharibiwa hata kwa risasi. Aidha, kaburi hilo sasa linaweza kutumiwa kama altari wakati wa misa. Sam Gituku, Nipashe Wikendi, kaunti ya Nyeri.